Ndugu zanguni, nimalizie. Miongoni mwa mafitana ambayo yamejiri pamoja na yaliyopita kabla ya hayo ni mafitana ya hivi karibuni kuhusiana na kadhia ya watetezi wa kundi la JAI ambalo lilitetewa na Khamis Imam, Dr. Khamis Imam akalitetea kwamba kundi hilo linafaa kijamii na watu walisaidie na watu walitie nguvu na wataendelea kushikamana nalo mpaka mwisho. Wapo baadhi ya shababu wametiwa ulevi baada ya fitna ya Khamis Imam. Wapo baadhi ya vijana wameyumba baada ya fitna hiyo. Na yasema haya nikijua wapo baadhi ya shababu alhamdulillah wamesimama sawa, lakini nasema haya kwa sababu wanasikia haya, wanasikia walio karibu, walio mbali, pia yanafika na yanaenea. Alhamdulillah, naqulu hadha sarahatan wala nakhafu fillahi lawmata laim, hatuogopi lawama mwenye kulaumu. Wapo waliojaribu kuwahizibisha ndugu zao, lakini tulivyowabana kwa hujaji wakakosa hoja za kutuhizibisha, wamebaki tu vichochoroni, majumbani mwao, kwenye vyemba vyao, wanaongea maneno hayo sarahatan. Hakuna kuwasha maiki akasema hawa si masalafi, hakuna zaidi. Wataambizana pembezeni, watapulizana, na hawa kupulizana uambiwe na uamini ya kwamba huo ni uongo, lau kana haqqan, bali wangebainisha kwa uwazi, kwa hujaji na barahini. Kwa kuwa hawana, basi ndo maana wanakupulizeni pembeni na nyinyi mnazidi kulewa. Wapo watu ukimtazama unaona hayupo kabisa, amepiga usingizi. Wapo hata huko hapo tunawajua. Sasa haya hayakusaidii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuliyasema hayo kwa kwamba kundi la JAI ni kundi la kihizbi kama walivyo Ansar Sunna, kama walivyo The Islamic Foundation, kama walivyo Jamaatu Tabligh, kama walivyo Hizbu Tahrir, kama walivyo Ikhwanul Muslimun. Hawafai kuungwa mkono kwa namna yoyote, na hoja ziko mezani, hazijavunjwa mpaka leo, na tunadhania hivyo ila qiyami saa, hakuna atakayezivunja. Kwa yeyote aliyetetea kikundi hicho sambamba na makundi mengine, basi afahamu ya kwamba amekitetea kwa batili, na yule ambaye ameyumba kwa kupigwa JAI, bila shaka ndo huyo aliyeyumba kwa kupigwa Tablighi, ndo huyo kwa kupigwa Ikhwanul Muslimun, kwa sababu Ikhwanul Muslimun wote, kadhalika Ansar Sunna wote, kadhalika masufi na matablighi mijini mwetu, hao ndio viongozi wa JAI. Na hao waliokitetea kikundi hicho, pengine kama walivyosema na watu wao, na wao wenyewe wanaungana nacho, na hilo kwetu sisi wala halitugopeshi kusema kwamba ni uovu na kadhalika ni batil, na yabidi ikemewe na isemwe. Hata kama watu wangesema wakakesha kukacha, sisi tunasimama katika haki hiyo. Sasa tunayasema hayo kwa sababu wapo vijana wengine akili zao haziwezi kunyoka kwa sababu ya mambo kama hayo. Wapo vijana ambao kwa yale waliyosema kwamba hawa wanatasaruhu, wametusema, wamefanya kadha, wamewakosea heshima mashekhe, wamo wengine wanashindwa kusoma hivyo na yumbo, utaona anaingia mlango huu, anatokea ule. Hata mjini utaona anaingia kwa masufi, anaingia kwa mahizbi, anaingia kwa Ansar Sunna, anaingia huko, anatokea huko, anayumba, haelewi pa kushika ni wapi. Sisi maukifu yetu ndio hiyo. Kwa hiyo katika mawakifu ambazo ni za sawa, la nakhafu fillahi lawmata laim, hatuogopi lawama zenye kulaumu. Sasa wewe yumba, hangaika, tanga tanga, sisi tumesimama katika njia hiyo. Aje mwenye hujaji, mwenye haki abainishi na tuelewe haki alionayo, wa illa basi mawqifu ya sawa ndio mawqifu hiyo. Kwa ikabaki sasa watu hao wameshindwa, ni kampeni. Watapita katika miji wanatiana kampeni, wanakutana baadhi ya vijana wanatia kampeni, wanashawishiana msikae masjidi fulani au msisome kadhaa. Lakini alhamdulillah msikiti wetu nurun ala nur, alhamdulillah, watu wamo, tulabu wamo, watu wanasoma alhamdulillah, na shughuli zinakwenda na alhamdulillah. Hata wale waliosema nake maneno ya Khamis Imam ilikuwa ni kuwatahadharisha watu kwa ajili ya kukataa misaada, wakati wanavunja grupu la kuisaidia Yahya ibn Ma'in kwamba kwa sababu Abu Mubarak alisemwa grupu likavunjwa, Yahya ibn Ma'in ikadorora. Mbona tunajenga sasa alhamdulillah, wa hadha tawfiqun min jalla wa ala, ni tawfiki ya Allah. Tunajenga msikiti, tunakamilika, na madarasa si yanaenea, na ujenzi tunaendelea, na JAI wasije na ndugu zao na wao, lakini haki iliyosimama lillah, ma kana lillahi dama wattasal wama kana lighairihi inqata'a wanfasal, lililokuwa kwa ajili ya Allah linadumu na linaungika, lisilokuwa kwa ajili ya Allah linakatika na linadorora, litakwisha. Lakini kwa sababu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tunaamini Allah ni mwenye kuisimamia dini yake, Allah ni mwenye kuisimamia haki, na dawa itaenda biidhnillahi alkarim. Yeyote anayeyumbisha akili yake ataondoka yeye na atayumba yeye, na afahamu ya kwamba lililo ni baina yake na Mola wake. Wapo ambao yatarabasuna bina wa nahnu naarifu hadha, wapo ambao wanakuwa wanatutazamia mtazamo wa kuombea dua mbaya, ili leo wangepatwa hili, wangekuwa hili, wangekuwa hili. Sisi tunawabashiria bishara ya kwamba wataumia na wala hawatofaulu biidhnillahi alkarim, hawatofaulu. Tunawanasihi vijana shabab wasimame katika haki, kadhalika tulabu ilmi Wasome na wasikubali wakanajisiwa kwenye masikio yao wakaharibiwa. Usikubali yeyote anayekutia najisi kwenye masikio akakuyumbisha. Wapo wengi, tuna mifano. Unaye miaka 5, 6, 7, kayumba kaenda, haeleweki hata anachokifanya wala anakotoka wala anakoelekea. Lakini wapo waliosimama sawa, alhamdulillah, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanakwenda, wanafaulu, wanafanikiwa na hali ni nzuri, masha Allah.